Aha.
Kina Kamara, bwana, kina wachezaji wengi sana, kina Mori makubwa bana, RCC ile.
Mhm. Aha. Majina makubwa makubwa. Aha. Ah, wapate salamu.
Kabisa kabisa. Jana bwana nilikuwa naangalia angalia, kuna timu inaitwa Kenya Coast Guard TTI kule kutoka Mombasa, basketball, imepiga bwana Teki Meritech alama 74 bwana.
Mhm. Ndio? Ah. Ah. Eh. Ndugu yangu nakwambia.
Mashindano ya Ketiso yanaendelea, fainali ni kesho.
Aha. Finali ni kesho? Mhm.
Kabisa, twende kazi.
Haya. Tuone mambo yatakuwa namna gani hapa. Ni ngoma ya kurushwa, wanaenda kurusha vijana wa timu ya Manchester United. Anaenda kurusha ile ngoma, anaitwa Luke Shaw. Anarusha haraka haraka kwake Rashford. Rashford anacheza kwake Luke Shaw. Wanayo ngoma Rashford anapiga chenga kule Rashford. Anasanzuka bado Rashford anayo ngoma. Anacheza kwake mchezaji mwite Jadon Sancho. Sancho na ule mpira. Anaingia Sancho. Sancho bado anayo ngoma lakini inatolewa, itakuwa ni kona. Kuelekeza lango la timu ya Chelsea. Itakuwa ni kona msikilizaji wangu hapa, alikuwa amesanzuka Yosa Yosa. Alikuwa amewachanganya mabeki wa timu ya Chelsea, lakini Jaloba anamwambia, ndugu yangu hatujafika hapo bana. Tuone mambo yatakuwa namna gani hapa. Shukrani watu wangu kutoka maeneo ya Tharaka Nithi kule Chuka.
Mwanahabari anaitwa nani? Ragose.
Kutoka na Benson Angachi. Aha. Alafu kuna mrembo anajulikana kama Doris Angothe.
Oh,
Haya, Casemiro anaingia, Casemiro kwake sa Antony, lakini wachezaji wa United walijua tu wameotea. Wakasimama wakasema tu wacha mpira uchukuliwe tu na Arrizabalaga.
Msikilizaji, usisahau kwamba Southampton watakatifu dhidi ya Arsenal, na Southampton wanapocheza siku ya Jumapili, najua vile wanafanya.
Aha. Oh, ni ibada.
Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake Arsene Wenger, ambaye alisaidia Arsenal kupita ile kwenda ile Invincible 4-4.
Aha. Aha. Haya. Wanaanza United, Luke Shaw na ile ngoma. Bruno, Luke Shaw tena kwake Eriksen, anaingia kule Antony, bado anaye ngoma United. Hatari kule lakini wanaondosha vijana wa timu ya Chelsea. Chelsea wanaondosha ile ngoma. Kidogo hivi vijana wa Chelsea itabidi wachangamke ndugu yangu.
Kabisa bana.
Kwa sababu ni kama wanamwachia United anamiliki ule mpira. Na unajua siku zote ukimwachia mpinzani kutulia na ule mpira huenda akakuadhibu wakati wote ule.
Ya, bila shaka wasije wakasema serikali.
Haya, wanaanza kule United. Anaitwa Antony. Anacheza kwake Casemiro. Anacheza kwake mchezaji mwite Luke Shaw, lakini wanachichanganya Dalot na Antony. Nafikiria Dalot alikuwa amesimama nafasi ambaye Antony alikuwa. Wanang'ang'ania ule mpira, wanajichanganya wenyewe kwa wenyewe na ngoma inatoka nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya mwana Chelsea. Haya, anaenda kurusha ngoma, anaitwa Chilwell. Anarusha ile ngozi, bado wanayo ngoma vijana timu ya Chelsea. Rashford anaambiwa itakuwa ni ngoma ya kurushwa, bado itakuwa ni ngoma ya kurushwa. Chilwell anaambiwa amerusha ngoma vibaya ndugu yangu. Haya, sikiza kule anaenda kurusha Dalot. Anacheza kwake Rashford, Dalot tena. Anacheza ule mpira kwake Rashford, anaye ngoma lakini bado wanakataa kata kata Chelsea. Bado wanawahi United sasa. Haya, wanasanzuka United. Hatari kuna namna gani? Namna gani hapa wanakosa nafasi ya wazi hapa Manchester United. Rashford.
Nafasi nzuri sana.
Ndugu yangu Rashford peke yake na mlinda lango anakosa nafasi. Haya, wanaye ngoma United lakini bado wanachukua ngoma vijana timu ya Chelsea. Anaitwa Chilwell, Ben Chilwell bado wanakataa United. Santos, Antony anapiga chenga za kwake kule. Anacheza kwake Raphael Varane, Casemiro zamani akichezea Real Madrid, anacheza kwake anaitwa Lisandro Martinez na ile ngoma kwake Eriksen, anatuliza Dalot. Dalot anageresha kwake Varane, Raphael Varane na ile ngoma anaangalia fanya namna gani kwake Eriksen tena. Eriksen zamani akiwa Tote. Eriksen anasanzuka kule, anapiga pasi nzuri kwake Luke Shaw. Luke Shaw anatuliza ile ngoma lakini anatuliza kama imetoka nje. Haya. Tuone mambo yatakuwa namna gani hapo mpenzi msikilizaji, matangazo ya moja kwa moja.
Bila shaka msikilizaji, Nyongesa, ni kwamba mechi zinachezwa vizuri kabisa.
Lyon wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Montpellier.
Ndio?
Hiyo ni ligi ya kule Ufaransa.
Aha.
Ya kabisa. AC Milan sasa hivi inaambiwa half time.
Aha.
Monza. AC Milan wanaongoza mabao 2-0 dhidi ya Monza.
Aha.
Ya kabisa, na vile vile Valencia dhidi ya Mallorca.
Aha.
Bado ni 0-0. Wanasema 0-0.
Oh. Haya. Tuone mambo yatakuwa namna gani hapa mpenzi msikilizaji hapa. Rashford alikosa kutumia nafasi ndugu yangu. Na ukiangalia mechi kama hii ndugu yangu, ukipata nafasi moja usipoitumia mwenzako akiipata, utakuwa unaongea mengine.
Ya. Bila shaka unaweza wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Tuliza FM 92.4, una like, una follow, vile vile una comment pale, share.
Una share.
Manchester United iko pale kama kawaida.
Aha.
Chelsea, MC Gafi Francis anasema Gatunga tuko ndani hadi tamati. Manchester United, mashetani wekundu bwana Mudhomi Posters anaweka pale Manchester United.
Aha.
Namuona pale bwana Pacheza anasema bwana London is blue.
London is blue. Na hao ni Chelsea.
Ni Chelsea kabisa.
Haya, Varane anacheza kwake Antony. Anawahi sasa ni Bruno Fernandes, anacheza kwake Antony tena. Anachanganya kwake Dalot, anawahi anatuiza ngoma lakini referee anasema Antony ulikuwa umeoteotea bana. Anasema kwamba nani mwenye alikupatia hati miliki? Unasema hapana, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa serikali.
Yaani tatizo si bei ni kipato.
Eh?
Tatizo si bei, kipato ndugu yangu.
Eh. Unaulizwa uko na mali ya kiasi gani? Unasema milioni 18. Wanapata kwamba uko na tinga moja peke yake. Haya.
Tatizo si bei ni kipato.
Tuone mambo yatakuwa namna gani hapa dakika ya 30. Kipindi ni cha kwanza. Manchester United dhidi ya timu ya ama Chelsea dhidi ya timu ya Manchester United. Mambo yalivyo bado ni sare tasa. Haya, wanaanza vijana wa timu ya United. Luke Shaw anacheza kwake Casemiro, anapiga pasi ndefu kule Casemiro, wanakataa kata kata kule vijana wa timu ya Chelsea. Mason Mount anasanzuka kule, Mount anaangalia fai namna gani. Hawa ni Chelsea, wanasanzuka kule Chelsea. Haya, kwenye mduara katikati, Loftus-Cheek. Cheek anatuliza ile ngoma, Jorginho anayo ngoma, wanakataa kata kata kule United wanachukua ile ngoma kiurahisi, lakini referee anasema Antony amechezewa ndivyo si, amecheza vibaya, anaonyesha ile kadi ya njano.
Anaambiwa bwana tulia. Mchezo wa soka bwana usije ukapa ukaleta madhara dharau bwana.
Ukiangalia amemkwatua Jorginho, amecheza ndivyo sivyo. Anaambia kwamba huu ni mpira wa soka ndugu yangu. Anaambia huu ni mpira wa soka na huku ni EPL. Unajua pia inategemea ndugu yangu. Unajua hapa Kenya unaweza cheza vibaya. Lakini kama mpira ni wako hata uwezi ukaonyeshwa kadi yoyote. Unaambiwa tu sasa tukimpatia kadi nyekundu si kesho atakosa kukuja na mpira. Haya, Cucurella. Cucurella anacheza kwake Arrizabalaga. Sabalaga anacheza kwake Chalobah. Chalobah Arrizabalaga tena. Anaangalia fai namna gani, anapiga pasi ndefu kule. Anachukua ile ngoma Casemiro, lakini bado wanaye ngoma Chelsea. Chilwell. Ile ngoma inaondoshwa na Dalot. Dalot anaondosha ile ngoma, itakuwa ni ngoma ya kurushwa kwa faida ya timu ya Chelsea. Wanarusha haraka haraka kule Chelsea. Ben Chilwell anacheza kwake Cucurella. Cucurella anaangalia fai namna gani kwenye mduara katikati, Loftus-Cheek anatuliza ngozi kwake Chalobah. Chalobah anaucheza ule mpira kwake Mason Mount. Bado wanaye ngoma na timu ya Chelsea. Hawa ni Chelsea. Thiago Silva. Silva anamakinika kweli kweli kule. Haya, wanasanzuka kule vijana timu ya Chelsea. Mason Mount anacheza ule mpira. Naona Chelsea watakuwa wanapiga mabadiliko. Naona kuna mchezaji pale. Haya, Rashford anasanzuka, Rashford, Marcus Rashford wanaingia kwenye lango la timu ya Chelsea kule. Rashford bado, Rashford anaingia kule, anasanzuka, hatari, bado wanaondosha. Kepa anamwambia Rashford, bado bana, ni mapema sana.
Usije ukaula ugali kwa mboga kwa kijiko bwana. Frosi Baringo anasema bwana kama kawaida afanye kweli. Vile vile Vice Kinchia anasema kwamba anatakia Chelsea ushindi.
Mwalimu Mukaria sana, rafiki yangu sana, mwalimu wa Kiswahili.
Aha.
Vile vile kuna natakia Chelsea ushindi. Shukran sana Patrick Mwendo anasema tuko ndani ya Tulize Fair. Wamekuasha pande ule mwingine bwana.
Aha.
FM 92.4. Manake pichi iko wazi kabisa pale.
Aha.
Yeah.
Unasema kimewashwa.
Hamna tatizo bwana. Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho unarusha tu comment ya kwako pale.
Kabisa kabisa.
Unapiga like na una share.
Kesho bwana itakuwa vipi Arsenal na Southampton, na ni siku wanapenda sana timu ya Southampton.
Ndio?
Yeah.
Hao vijana wa St Mary's.
Twende kazi bwana.
Haya, tuone mambo yatakuwa namna gani hapa. Alikuwa ameachilia fataki kule Sancho, lakini ule mpira kidogo hivi unakosa dira. Haya, Anthony anacheza kwa Casemiro, bado wana ngoma United, lakini bado wanakataa kata kata vijana wa timu ya Chelsea. Anaitwa Ben Chilwell, zamani akiwa Leicester City. Ni kumbukumbu tu. Haya, anawahi kule Silva, Thiago Silva anacheza kwake Chilwell, anageresha kwake Cucurella. Cucurella kwake Silva tena. Silva kwake Chalobah. Chalobah, kijana ambaye hana mambo mengi sana.
Ukiangalia sasa hivi Cristiano amezungumzwa sana.
Ndio?
Wao mtu wanampiga majungu ba. Lakini kitu ambacho hawajui kwamba Cristiano ni good.
Huyu ni mbuzi.
Greatest of all time ya. Greatest of all time. All time.
Haya, Eriksen. Christian Eriksen anacheza nyuma kwake Luke Shaw. Luke Shaw anapiga pasi nzuri kwake Bruno Fernandes. Bruno anapiga pasi ndefu kule, lakini ule mpira unachukuliwa kiurahisi na Kepa Arrizabalaga.
Shukran sana. Yeah.
Kepa anamwambia hiki ni chakula changu. Chelsea watakuwa wanapiga badiliko mapema sana.
Yeah.
Tuone, wacha tuone nani atakuwa anatoka. Haya, Raheem Sterling. Raheem Sterling kwake Auba, lakini ule mpira bado unatoka nje.
Yeah.
Chelsea kidogo hivi yale mawasiliano yanakosekana na inakuwa ni vigumu sana angalau kujenga ile nyumba ya kufunga bao.
Yeah.
Haya, hii ni Tulize FM 92.4.
Bila shaka nisome mbili tatu, manake ni muhimu sana. Karon Tinyari anasema the Blues kama kawaida, anaacha picha pale nzuri kabisa. Kabisa kabisa. Dominic Odida anasema the Blues, na vile vile Siagi pale anasema tuko ndani, anasema sare itakuwa muhimu sana, na Brayo Teshi vile vile anasema tuko ndani. Anasema Chelsea tambe kutamba. Wilson na kucheki pale, natakia United. Festus anasema tuko ndani. Abraham Rukorito. Yani ulimi upande ushuke.
Rukorito mwenyewe.
Twende kazi ndugu yangu.
Haya, ametolewa Cucurella, ameingia Kovacic. Mapema sana.
Inakuwaje anamtoa hivi?
Haya, Lisandro Martinez na ule mpira lakini wanasukumana pale Lisandro Martinez na mchezaji Mason Mount, lakini referee anasema bana, huu ni mchezo wa soka.
Mpaka cha kike bana.
Usiingize hasira. Unaweza ingiza hasira bana na ni kuonyesha nyekundu hapa.
Yaani aingie cha kike. Kaingia cha kike bana.
Referee anaitwa Stuart Attwell anaenda kuzungumza na Mason Mount, anamwambia kijana, sisi tumecheza huu mpira tangu enzi zile kitambo sana. Huu umeanza jana. Unaanza kutishia tishia hapa watu. Haya, dakika ni ya 37, mpenzi msikilizaji, matangazo ya moja kwa moja ndani ya Tulize FM, ikiwa mechi babu kubwa Chelsea dhidi ya timu ya Manchester United. Hii ni ile siku ambayo watu walikuwa wanaisubiria sana na ishafika, na dakika tunazikata dakika 37. Wanaanza pasi ndefu kule, lakini wanakataa kata kata vijana wa timu ya Chelsea. Haya, Loftus-Cheek anacheza kwake Jorginho, kwake Kovacic. Kovacic, referee anasema kuna mchezaji akacheza ndivyo sivyo. Casemiro anaambiwa ndugu yangu, hapa ni EPL.
Kabisa kabisa.
Anaambiwa kwamba bana, huku si kule Uhispania.
Lakini ukiangalia Casemiro pale, yani ni anajaribu kuwaleta pamoja pale.
Ndio? Aha.
Yani ni ile naweza sema kwamba he is an organizer.
Aha.
Kabisa kabisa.
Haya.
Lakini ukiangalia United
Aha.
wajaribu kujaribu kuweka ile kiungo cha kati katika hali nzuri.
Aha.
Kwa sababu unaona hali si nzuri sana.
Naam, ni ukweli.
Mateo Kovacic bwana akiingia pale hali itakuwa
Na bila shaka ameingia na amebadilisha ule mchezo kwa sababu ukiangalia dakika ambazo zimepita Chelsea wamechangamka sana na itabidi United wawe makini sana kuhakikisha kwamba hawapigwi angalau bao moja.
Kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia United yani wako ni better team wanasema hivyo.
Aha.
More possessions, chances created.
Ndio. Aha.
Kabisa kabisa, natarajia kwamba kuna uwezekano wa sare ama tusubiri tuone.
Tusubiri tuone. Lakini unaambia ndugu yangu kwamba kwenye soka si kule kumiliki mpira ndio utakuwa umeshinda, hapana. Lazima ufunge mabao upate alama tatu, ndio watasema kwamba ulishinda. Haya. Wanaanza kule vijana wa timu ya Manchester United, David De Gea anapiga ndefu kule kwake Luke Shaw, lakini ule mpira unawaiwa. Casemiro anapiga, anacheza kwa kifua kule, lakini ule mpira bado unachukuliwa na vijana wa timu ya Chelsea. Raheem Sterling. Sterling anasanzuka, analeta kule, wanaondosha vijana wa timu ya Manchester United, bado wanayo Chelsea. Wanachukua United, bado Chelsea wanayo ngoma.
Ya kabisa kabisa, nikiangalia angalia tupe jicho upande ule mwingine kwamba timu ya AC Milan bado wanaongoza 2-0 dhidi ya Monza.
Ndio?
Ya kabisa kabisa, na vile vile Valencia na Mallorca bado ni 0-0. Ya kabisa ndugu yangu.
Haya. Shukran kwa wale wote ambao wananifuatilia. Nimekuona Sylvia Waswa anasema nakufuatilia moja kwa moja nikiwa huku ukaibuni akiwa Saudia. Nasema ako ndani. Tuone mambo yatakuwa namna gani hapa. Wanaenda kuanza kule vijana timu ya Manchester United. Daudi anaitwa David De Gea anacheza kwake Dalot. Dalot na ile ngoma anasanzuka Dalot, bado anaye ngoma United. Dalot analeta kule ngoma lakini anawai Anthony anacheza kwake Eriksen, wanaingia United. Eriksen na ule mpira anaachilia fataki kule lakini ule mpira unatoka nje. Alikuwa ametuma mkiki kutokea mbali lakini kidogo kidogo ule mkiki unakosa ile tunasema dira.
Yaani mvuvi kaona kiboko akaacha ndoano.
Haya. Tuone mambo yatakuwa namna gani. Wanaanza kule vijana timu ya United lakini wanakataa kata kata kule Chelsea. Sasa ni Kovacic anacheza kwake Ben Chilwell, wanasanzuka Chelsea. Chilwell analeta kule namna gani hapa?
Kuna nafasi nzuri sana kwa United.
Naam, Aubameyang anakosa nafasi. Naam, anakosa nafasi kwa upande wa timu ya Chelsea.
Maanake angepiga zile zake kitwa ngomba zile. Back flip.
Haya, United wanayo ngoma. Anthony anacheza kwake Marcus Rashford, bado wanayo ngoma United. Hapa mechi tamu kweli kweli ndugu yangu. Haya, wanakataa kata kata kule vijana timu ya Chelsea. Referee anasema twende kazi, anasema kuna mchezaji amecheza ndivyo sivyo. Lakini ukiangalia Auba hajaonekana kwenye mechi ya leo, lakini ndugu yangu ni mchezaji ambaye akionekana huenda akaonekana na bao ndugu yangu, na itabidi United waweze kuchangamka tena sana.
Itabidi wajichangamke.
Haya. Nimekuona mzee mzima MC Kim. Anasema ako ndani kama kawaida. Anasema ambia referee bana akuwe fair.
Mashabiki hao.
Anasema ambia referee akuwe fair. Si hatutaki hii kesi tuipeleke kotini. Tuimalizie papa hapa. Haya. Dakika ni 41 mpenzi msikilizaji, matangazo ya moja kwa moja ndani ya station nambari 1 kwenye ukanda huu wa Mlima Kenya. Hii ni 92.4 Tulizi FM. Unafuatilia matangazo ukiwa maeneo yapi? Ni Chelsea ama ni United? Haya, wanaanza ngozi ile vijana wa timu ya Chelsea. Wanakataa kata kata kule, anawahi Casemiro lakini bado wanaye ngoma vijana wa timu ya Chelsea. Kwenye mduara katikati anaitwa Chilwell kwake Loftus-Cheek. Cheek na ule mpira anageresha kwake Cesar Azpilicueta. Azpilicueta kwake Jorginho. Jorginho Raheem Sterling anasanzuka. Haya, Kovacic wanaingia kule vijana wa timu ya Chelsea. Hatari lakini De Gea anasema hiki ni chakula changu. Naona Raheem Sterling alikuwa karibu sana kuleta mambos. Haya, wanaanza United. Anaitwa Luke Shaw. Huyu ni mzao wa kule Uingereza. Anacheza ule mpira Luke Shaw lakini wanayo ngoma sasa ni Chelsea. Mason Mount. Hatari kule. Hatari namna gani hapo, wanakosa nafasi ya wazi hapa Chelsea. Aubameyang.
Nafasi nzuri sana Aubameyang.
Naam, na watajutia mwenzangu kwa sababu kama hawezi kutumia nafasi ambazo wanapata, mambo yatakuwa magumu sana. Kwa sababu kipindi cha kwanza itakuwa ni vigumu bao kupatikana hapa.
Kabisa.
Itakuwa vigumu sana.
Ndio.
Lakini mechi ngumu sana.
Aha.
Akifungwa hapa itakuwa vigumu sana kusawazisha.
Aha. Haya, nimekuona pale Kialo wa Maseki unasema uko ndani kama kawaida. Shukrani wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka niko live pale Facebook, tafuta Peter the Presenter ama Peter Presenter.
Bila shaka na vile vile mitandao ya kijamii pale Tuliza FM 92.4. Itakuwa vizuri sana.
Haya.
Angusha comment za kwako manake mechi iko wazi kabisa pale.
Haya, Luke Shaw wanaye ngoma United. Luke Shaw na ule mpira anacheza kwake Sancho, lakini bado wanaye ngoma Chelsea. Wanachangamka kweli kweli. Loftus-Cheek anachezewa ndivyo sivyo. Referee anamwambia Sancho bana, jaribu kumakinika tu ndugu yangu. Kuwa tu na ustaarabu. Usikuwe mchezaji bora, usikuwe sio tu bora mchezaji, kuwa mchezaji bora.
Kabisa kabisa, niangalie mbili tatu wanasema namna gani, manake ni muhimu sana kuangalia angalia isije ikawa kesi. Anasema tune in from Idhombe pale, anasema tumewasha taa zetu huko.
Aha.
Kama kawaida Man U wafanye kweli.
Aha.
Freso.
Aha.
Kanana Rukura anasema pamoja sana. Shukrani sana Kanana Rukura.
Aha.
Hajaniambia yuko maeneo gani bwana Kanana Rukura.
Hatari, go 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 go. Referee anasema nini? Alikuwa amefunga bao Anthony, lakini referee anamwambia umeotea. Alikuwa amepiga kitu. Referee anasema ndugu yangu umeotea.
Kabisa kabisa, Kanana Jensina pale anasema Chelsea kama kawaida, the pride of land, Chelsea to win, tune in na nyuki pale Frank Waswa.
Aha. Aha.
Newton Kaume anasema tune in Gorone pale anasema nyuma ya United.
Aha.
Matasia anasema ndani kinikiwa Thika pale watu wa Chelsea wako ndani sana.
Aha. Aha.
Na mwendo wa Kiswahili bwana anasema Chelsea leo wasituangushie.
Ah.
Malizia malizia ndugu yangu.
Haya, asante. Si bao alikuwa amepiga nje ndugu yangu. Si bao kidogo hivi zile kamera za marejeo ama marejesho zimeonyesha zinaonyesha si bao.
Marejeo zile.
Haya, tuone mambo yatakuwa namna gani hapa. Manchester United ana kwa ana na Chelsea bado ni 0, inaongezwa dakika moja. Dakika ni moja ambayo imeongezwa.
Bila shaka ndugu yangu, ukiangalia angalia sasa hivi baadhi ya makocha ambao kibarua chao kimeota mbawa, kumaanisha kwamba wamepigwa karamu Scott Parker, Thomas Tuchel, Bruno Lage, Steven Gerrard, wane sasa hivi.
Ndio? Ndio?
Kabisa. Next unaona wapi?
Haya, next popote tu. Popote tu hata ukiangalia timu ya Everton. Everton ilimpiga mkufunzi wake kalamu?
Bado bado.
Bado Everton pia
Lampard.
alikaribia lakini amekwepa mara mingi. Naam, na kipindi cha kwanza kinatamatika ni mwenzangu ikiwa United Chelsea 0 Manchester United 0. Ndivyo mambo yalivyo ndani ya Tuliza FM station nambari 1 kwenye ukanda huu wa Mlima Kenya.